Serikali imeomba kuangalia uwezekano wa kufanyia marekebisho muswada wa uanzishwaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu nchini kabla ya kupitishwa rasmi na Bunge na kuanza kufanya kazi. Lengo ni kuhakikisha kuwa tume hiyo inawahudumia walimu wote bila ubaguzi ili kupunguza kero na changamoto zinazowakabili kiasi cha kuingia katika migogoro na mivutano mara kwa mara na waajiri. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Ni shamra shamra na burudani katika mahafali ya 8 ya chuo binafsi cha ualimu Singida, ambapo hotuba ya mgeni rasmi katibu idara ya utumishi wa walimu mkoa wa Singida Samuel Ole Saitabau imejikita zaidi katika kuzungumzia mchakato wa kuanzishwa kwa tume ya utumishi wa walimu, pamoja na kuipongeza serikali kwa kutaka kuanzisha chombo hicho muhimu cha kuwahudumia walimu. Lakini anasema ni vyema kasoro zilizopo kwenye muswada zikarekebishwa kabla ya kupitishwa.
Kuna mapungufu machache ambayo kwayo yasipofanyiwa marekebisho bado haitakuwa ni ukombozi kwa walimu, na yataleta mgongano, na hasa pale inapoonekana chombo hiki kitawashughulikia walimu wa shule za msingi na sekondari pekee, huku ikisahaulika kuwepo kwa walimu walioko idara ya ukaguzi wa shule, vyuo vya ualimu na vile na wale walioko maofisini.
Anasema iwapo mapungufu hayo hayataondolewa kwenye mswada, tume hiyo haiwezi kufikia malengo.
Marekebisho haya yasipofanyiwa kazi na muundo wake ukaishia katika eneo la wilaya peke yake, bado walimu watapata shida, kwa kuwa wakienda katika ngazi ya wilaya na wasipotimiziwa kila ambacho wanakitaka, kusipokuwa na ngazi ya mkoa, watabidi wasafiri na waende katika ngazi ya taifa.
Hata hivyo, kando ya mahafali hayo, baadhi ya walimu wameonyesha matumaini yenye hofu juu ya uanzishwaji wa chombo hicho.
Unaweza katibu matatizo mengi ya walimu ni kuwepo kwa hii tume ambayo imeanzishwa na ambayo nafikiri kuianzisha kwa sasa. Nafikiri ikifanya kazi vyema inaweza katatua changamoto ambazo zinatukabili sisi walimu.
Kama siasa itakuwa kando na tume hiyo ikaweka sera au serikali ikaweka sera na tume ile ikafanya kazi vizuri, kwa kiwango fulani itapunguza matatizo ya walimu.
Hawatafaidika lolote. Haujasema lolote kuhusu walimu walioko maofisini na wala wale walimu ambao wako vyuoni.
Katika mahafali hayo, jumla ya wahitimu 151 wametunukiwa vyeti baada ya kumaliza mafunzo ya miaka miwili ya ualimu daraja la 3A. Emmanuel Michael, Star TV.
Kabla.